Majina naitwa Mayunga George, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wetu wa Simiyu. Ndugu wanahabari, kama ambavyo leo mmeniona, nimefika hapa bungeni kwa mwaliko wa mbunge wangu wa jimbo la Busega, Mheshimiwa Simon Songe, kushuhudia shughuli za bunge na kazi ambazo waheshimiwa wabunge wetu wanazifanya. Ndugu zangu wanahabari, nikiwa bungeni kwa kweli nimefurahi sana kuona wabunge wetu ambao tumewatuma kuja kusimamia ilani yetu ya uchaguzi wanafanya kazi nzuri. Lakini kipekee kabisa leo tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2022 nikiwa bungeni, mbunge wangu wa jimbo la Busega ameulizia miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara ya kutoka Nyashimo kupitia Shigala kwenda Ngasamu hadi Dutwa, ambayo kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tuliahidi na wananchi tuliwaeleza. Hakika mimi kama katibu mwenezi nimeridhika kazi ambazo wabunge wetu tunawatuma. Kwa kweli wanafanya kazi ngumu na kubwa ya kuhakikisha wanapigania maslahi makubwa ya wananchi wetu wa mkoa wa Simiyu na nchi yetu kwa ujumla. Lingine kwa kweli, na mimi kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu tumesikitika sana kumpoteza mbunge wetu wa viti maalum kutoka mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Irene Alex Ndyamkama. Na mimi natumia nafasi hii kuwapa pole sana waheshimiwa wabunge wote, lakini pia na Chama cha Mapinduzi kwa kweli tumepoteza. Ila nimeona waheshimiwa wabunge walivyo na ushirikiano na wapongezeni sana. Lakini mwisho, ndugu zangu wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Simiyu, mimi niwaombe sana, kwa sababu leo nimefika na kushuhudia katika ukumbi wa bunge kazi wanayoifanya wabunge wetu. Tuendelee kuwapa sapoti, tuendelee kuwatia moyo ili maendeleo ambayo walituahidi kwa miaka 5 waweze kuyatimiza. Ndani ya chama sasa tunaendelea na uchaguzi mkuu, na sasa tuko kwenye matawi, na baada ya hapa tutaenda ngazi ya kata, wilaya, mkoa hadi mwisho. Nitumie nafasi hii kuwaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri niliyoiona inayofanywa na waheshimiwa wabunge, watuchagulie viongozi ambao ni viongozi makini wa Chama cha Mapinduzi ili waje waendelee kusimamia, kufuatilia kazi zinazofanywa na wabunge wetu ili chama chetu cha Mapinduzi kiendelee kushinda. Ndugu zangu wanachama wenzangu, kama tutarelai, tutaanza kutoa tu kupokea rushwa, fedha na kuchagua viongozi, watashindwa kutufikisha kwenye yale matarajio tuliyoyatamani kufikia mwaka 2025. Kwa hiyo ndugu zangu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tuhakikisheni tunaungana pamoja kuhakikisha tunachagua viongozi ambao watakuwa na uwezo wa kuendelea kushirikiana na wabunge wetu na madiwani wetu na Mheshimiwa Rais ili kuhakikisha ilani yetu inatekelezwa vizuri.